Honey, you're my perfect love. Believe me what I'm feeling now. Darling, I've been falling sick my whole night, waiting for your love and kisses sessions and your perfect love. Oh, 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 oh.
You top dope, I tell it to everybody else. I cannot stop looking at you in every place. I wanna be your right man on the side, get your back. I'm crazy falling for you. I no leave by your side. You got me stuck on your neck like a gold chain. On my knees, give me kiss with no complaint. You got me flex with your dance all around me. Now when you twerk with your back, do it slowly. Bubble and bubble a wine for me, God, take it slow. The way you humble my boo, and I won't let you go. I'm in love with this African lady. You're the girl mama wants me to marry.
Honey, you're my perfect love. Believe me what I'm feeling now. Darling, I've been falling sick my whole night, waiting for your love and kisses sessions and your perfect love. And every time, girl, when I look in your eyes, I see real love, perfect timing, no lies. Just let me know if you need anything, I'ma give unto you. I won't waste your time. I make you feel so free when you're with me, just gone with what you do. And your love is so deep.
Inakuwaje bro?
Goli kabisa.
Bana, tumeona unaendeleza harakati hapa.
Ndio.
Wanakuita nani?
Starlon.
Starlon Street.
Starlon pia.
Oh, Mtwapani huku unapatikana na kazi zako, naona unatengeneza dreads hapo.
Yeah, niko hapa kunaitwa Mtwapa.
Au sio?
Yeah. Asanteni kwa kuja.
Sasa tunataka utuelezee pengine kazi yako ulianza lini?
Kazi yangu nilianza like 7 years ago.
7 years ago mpaka saa hizi tunaona unafanya vizuri.
Yes.
Pengine tukiangalia hivi, wewe kazi yako huwa unaangalia watu aina gani wa kudili nao?
Watu wengi ni mahasela. Mimi nadili na watu mahasela wale wenye hawana kazi hivyo, lakini hawa wanajua kunipromote vizuri na kazi inakuwa tu nzuri.
Au sio?
Wanashukuru pia na wanatengeza kitu kizuri pia wanasikia raha.
Na kutoka huo wakati wote mpaka saa hizi umepitia changamoto gani miaka 7 yote mpaka saa hizi pengine?
Changamoto ni mingi. Kwanza corona ilitupiga juzi, watu walisafiri kwenda nje, wengine wakafungiwa. Sasa unatamani wengine, lakini sasa ndio hivyo, maisha ni kama hayo, kila mmoja anatafuta mahali popote tu pale.
Na nikiangalia unafanya kazi na watu tofauti tofauti. Pengine wewe kazi yako ni ya kutengeneza watu dreads peke yake ama paka mambo mengine unafanya pengine makucha nini kitu kama hivyo?
Okay, mimi na deal na dreadlocks, na deal na nails, eyebrows, lashes. Yep.
Na pengine tukiangalia sasa kufikia saizi umesema changamoto zimekuwa nyingi na tumeangalia huko peke yako kuna kijana hapa pengine mnafanya naye kazi pamoja, ilikuwa vipi mpaka ukatafuta mtu wa kukusaidia?
Yeah, kwa sababu client wamekuwa wengi. Sasa inabidi unatafuta support. Na unajua katika kuendelea kimaisha huwezi endelea bila support. Yeah.
So uliingia street ukatafuta mtu kijana kama huyu hustler hapa ukamleta katika kazi yako mkafanya pamoja.
Yeah, ndio nilimtafuta, nikifanya katika organization nikatafuta wengine basi wakaniletea, manake walijua natafuta mtu na mpaka hivi natafuta mwingine tukue wengi zaidi.
Ni ujuzi gani pengine wewe unafanya pengine kutengeneza vitu kama hizi, kwa sababu watu wengi wanatengeneza, inasemekana kuna miti inatumika ili utengeneze dreads. Wewe unatumia kitu gani na kitu gani pengine kumtengeneza mtu kama huyu mpaka aweze kupendeza?
Okay, kusema kweli unajua watu wengine wanapenda kutumia, kuna mti inaitwa mkone. Hiyo mti sana sana sehemu za Kilifi County wanatumia sana, lakini mimi huwa nachukua molding gel inaitwa wax, ndio hii hapa. Sasa wax inanitengezea
Hebu naomba kuona hiyo kama wax venye iko pengine.
molding gel, ona imeandikwa molding gel, hiyo ndio inaitwa wax.
Aha. Na hii pengine haiwezi kuwa na madhara kwa mwanadamu.
Haiwezi kuwa, manake unajua before you make the hair you have to treat on first.
Na pengine nikiangalia hivi kuna client ushamtengeneza akaleta malalamishi kwako, changamoto kama hiyo kupata ama bado?
Siwezi kumbuka, lakini hakuna hata siku moja, hakuna changamoto zingine kama hizo, hakuna.
Pengine tunaweza angalia hivi katika harakati zako za kutengeneza watu nywele, wewe una base sana na nywele kuliko kama kucha hivi, ushaona? Na tukiangalia kijana kama huyu, unaweza kupambana naye vipi mpaka muweze kuwa na maelewano wewe na yeye pamoja hivi muweze kuwa kitu kimoja?
So unajua hapa kuna mkubwa na mdogo. Sasa siku zote ile kiheshima lazima mdogo asikize mkubwa
So heshima ndo naangalia zaidi.
kabisa. Heshima, heshima tu, yani heshima.
Sasa watu wenye pengine wangetaka kukufikia kama Starlon hivi pengine kwa mitandao ya kijamii ili waweze kupatana na wewe ili wafanyie kazi, pengine unaweza fanya vitu kama gani mpaka upatane na mtu kama wewe?
Okay, mimi kunipata mimi si ngumu, ni kazi rahisi sana. Ni mtu anaingia Facebook, ana search STARLONE Dreadlocks, inamletea moja kwa moja, anapatikana sehemu za Mtwapa. Na ukiingia katika page kama zile unapata nimeweka namba zangu pale. So unanipata tu.
Starlon?
Starlon tu Dreadlocks.
Starlon Dreadlock.
Starlon Dreadlocks Mtwapa.
Pengine Instagram
Instagram niko lakini siko active vile sana.
na pengine kwa mitandao mingine ya kijamii niyo peke yake.
Mitandao mingine ya kijamii. So na namba yangu pia 0798362266, that is my number.
Ya simu pengine unaweza tuachia namba. Unaweza rudia tena pengine mtu anayekuangalia pengine hajashika vizuri.
Okay, 0798362266, that is my number.
Sawa, pengine tunataka tuongee na mtu wako mmoja hapa ambaye umemtengeneza dreadlocks. Dada, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Quinta.
Na tunaona umeweza, pengine hapo unaweza mwambia nini Starlon?
Starlon ndo mambo yote, Mtwapa nzima, Kilifi nzima hii. Yaani watu wanatoka mbali kabisa, Malindi wapi wapi wanakuja kwa ajili yake, yani kazi yake mwa.
Pengine una muda gani kutoka uanze kufanya kazi na Starlon?
Nilimjua like 3 years. Na sijawahi banduka, niko hapa hapa.
Sasa mwanadada wewe, tunakuangalia pia umekuja na familia yako hapa, pengine mpaka wakakuja wakatengenezwa pia dreads. Tukiangalia umekuja na familia yako, na ni kitu gani ilikuvutia mpaka pengine mtoto wako pia ukamweka dreadlock?
Mtoto wangu nilipenda manake Starlon mwenyewe anajua kubembeleza watoto yani. Yaani mtoto akikuja ana ile kulialia nini nini, anatengezwa anatulia kabisa.
Kwa hiyo so ungependa kuambia watu wengine wenye wanahitaji kutengeneza watoto wao pia wafike kwa Starlon, watakuwa kwenye mikono salama.
Salama kabisa, yani wawalete watakuwa sawa na watapendeza.
Safi. Inakuwaje bro?
Poa poa.
Bwana, tunaona wewe ndio mwanachini wa Starlon.
Eh,
Una muda gani na Starlon kufanya naye kazi?
niko na 1 year.
1 year.
Yeah.
Pengine changamoto gani ulipitia kwa Starlon mpaka kidogo ukateremka chini?
Nilipokuja hapa ilikuwa sijui vizuri.
Ikabidije mpaka ukajua mpaka sasa umekuwa mwalimu?
Yeye ndiye amenifundisha, kunifundisha, hajanifundisha rahisi, amenifundisha kuna maneno ambayo mengine pia mimi nilikuwa anishinde. Lakini hivyo hivyo nikavumilia mpaka nikajua mpaka sasa hivi.
Na pengine ungempatia kama ushauri kijana mwenye yuko mtaani hajawahi kutafuta hustling yake ya kujitafutia riziki, ungewaambia nini vijana mtaani pengine?
Ningewaambia kazi ya mikono inalipa, ukijifundisha si kazi ngumu hii, ukifundisha wajua.
Kwa hivyo wajaribu kutafuta wira, watafute kazi, wafanye kazi
Hata mimi naweza tafuta kijana rafiki yangu nikaja nikamwambia tuje hapa tusaidiane, tuwe tupo wawili.
ili alete riziki kwa familia. Safi kabisa. Dada, mambo?
Poa. Mimi naitwa Eunice. Naishi tu hapa Mtwapa. Stanley nilifanya kuambililiwa na rafiki yangu mwenzangu. Na akaniambia hapa kuna mwanaume anatengeneza vizuri sana. Na kukuja nikaona ni ukweli. Tangu nikuja sijabanduka, niko hapa hapa.
Kwa hivyo ulikuja na ukatengenezwa vizuri ukaridhika.
Ndio nikarudi tena.
Pengine ungetaka watu wengine pia wenye wako mbali wanataka kutengenezwa, wakifika hapo watakuwa mikono salama.
Kabisa watakuwa sa mikono salama.
Safi kabisa. Tunarudi kwa Starlon bana. Bana, tukiangalia client wako anafurahi juu yako, wewe unajihisi aje?
Me, I'm very very proud. I'm very very proud. Manake naona hawa watu wameni promote sana. Unajua si kuanzia hapa. Nilitoka mbali before nifike hapa, unajua hakuna kitu kinakuja rahisi katika maisha.
Au sio?
So nimetoka mbali na nashukuru na washukuru sana pia wao. Bila wao singekuwa mahali niko sasa hapa.
Mami, are you okay?
Yes.
So you feel good? Are you feeling good?
Yes.
Okay. Tunashukuru kwa muda wako na tunaomba Mwenyezi Mungu akuze kipaji chako, akuze biashara yako, uweze kuwa mtu mkubwa zaidi ya pale huko bana.
Yes, karibuni sana. Nimeshukuru nyinyi kwa kunitembelea na naomba wakati mwingine tutakuwa sote pamoja kama wakati kama huu tena.
Safi kabisa.